Hi babe. Niko hapa kukwambia tu kigari chetu kimefika, ingawa kidogo kulikuwa na usubirishaji kwa sababu taratibu za kulipia kodi and all that, lakini nilipata riski nikasema nikuongezee nyingine. And this is going to be our transport, family transport. Na I'm here, nataka tu nikwambie kitu kimoja. Natambua ningeweza kukutafuta nikakupatia kwa siri, lakini kwangu mimi nahisi ndio njia ya watu wengi wenye mafanikio wanaitumia kuyaficha madhaifu yao, kuyaficha mapungufu yao, kuficha makosa yao, kuto kusema sorry na kutanguliza pesa, wakiamini kwamba pesa ndio kila kitu. Lakini mimi naamini hamna kitu chochote cha thamani ya kununua utu wako, kwa sababu I know you, tumeishi wote. Wewe sio mtu wa vitu. Hivi vitu vyote vinasindikiza tu ile kauli yangu ya kutaka msamaha wako wa dhati kabisa, ambao nisiwe tu mnafiki najutia, and I feel like I'm missing something on my body, and which is you. So please come back, tuendelee, tuishi maisha yetu, tuendeleze pale tulipoishia. And usihofie mtu akikwambia sijui umekubali kurudi kwenye maisha yangu kwa sababu sijui nimekuofa zawadi, sijui nimefanya nini. Nobody knows mimi na wewe tumeishi almost 4 months na nilikuwa naishi nyumbani kwako, hamna mtu ambaye anajua. Nobody knows how much you've been supporting me. Tunatambulisha wasanii akina Sisters Angela sasa hivi na wasanii wakubwa. Kipindi hicho tunawatambulisha, you've been supporting me and I was living in your house. Hamna mtu ambaye anafahamu. Na sikununulia hata basket. So I feel like you deserve everything I have. Kinachomiliki kwa asilimia kadhaa nahisi kwamba unamiliki pia. So all I want to say is I love you so much and I miss you so much. Naomba rudi nyumbani, tuishi maisha yetu kama zamani, na Mwenyezi Mungu atatubariki, tutapata riziki nyingi zaidi ya hivi ambavyo tunavipata sasa hivi. I'm so sorry. I'm so sorry to you. I'm so sorry to family, and I'm so sorry to everyone. Please, babe, come back. I miss you so much.
Yes, huo ni ujumbe wa kwake Harmonize ambao ameudedicate mapema leo kwa bibie Kajala, na amefanya hivyo kuonyesha mapenzi yake kwa Kajala ambaye ni mwanamke wa maisha yake. Mwenyewe amekuwa akidai hivyo, lakini pia hayo maneno hapo juu, I'm sorry, I love you my boss lady Winfrida, ndiyo aliambatanisha baada ya kushare hiyo video ambayo umeisikia ikiwa na sauti na sasa unaendelea kuisikiliza ikiwa haina sauti. Na of course watu wengi sana pale kwa comment section baada ya yeye kutililika alichokifunguka wametoa maoni tofauti tofauti, wengine wakimwambia aendelee kukaza, Kajala ata give in mwishowe, lakini pia wengine wakisema anapoteza nguvu na muda wake bure, lakini Kajala hatokaa kamwe akaona sawa kwa kila kitu ambacho kinaendelea kwa hivi sasa kati yao na vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kuibuka. So Harmonize kashare huo ujumbe akiudedicate kwa Kajala, lakini pia Kajala muda wote huu ambao Harmonize anajifaragua anaongea vitu tofauti tofauti kumuhusu Kajala, yeye amekuwa kimya tu na analitizama Telemundo linavyokwenda. Sasa nimepita kwa dada wa taifa kule, nimeona yeye pia anafunguka akisema kwamba yeye Telemundo inaendelea, Harmonize anaendelea kujilizisha, kutafuta misamaha, anataka kusamehewa japo mwenyewe haelewi kama msamaha ndo kitu ambacho kitampa furaha. Mwanzo ilivyoletwa ile gari ya kwanza ziliibuka stori nyingi sana, ikatajwa kwamba gari imeazimwa sehemu na wakaweka plate number na nini na nini. Lakini pia juzi kati gari hilo hilo jeupe hilo hilo Range jeupe likaingia matatizoni na Harmonize ikabidi aende kituo cha polisi. Lakini pia siku ya jana akatangaza rasmi kwamba anakwenda bandari kulichukua gari la pili la Kajala ambalo pia ni Range. Na leo sasa kashalileta gari na akashare hicho akionyesha kwamba mambo tayari yapo tayari, Anayesubiriwa ni Kajala tu kufika hapo na kufanya kila kitu kiwe sawa. Watu wengi wametiririka pale kwa Konde Boy wakimwambia anajitahidi sana hata kama hapati airtime kwa Kajala, lakini kwa juhudi ambazo anaonyesha ni dhahiri na wazi kwamba ipo siku Kajala ataelewa na atasamehe na huenda pia mambo yakawa sawa, japokuwa pia inafahamika wazi, stori zipo kwenye mitandao ya kijamii kwamba Kajala na Harmonize wamerudiana kwa siri na wanakutana kwa siri sana, na mara kadhaa Mwijaku pia amekuwa akidai anawafuma hapo nyumbani na nini na nini Lakini Kajala licha ya stori zote hizi kuwepo kwenye mitandao ya kijamii hajawahi hata mara moja kufunguka ama kutoa kauli yoyote ile ili kuziondoa hizi sintofahamu ambazo zimekuwa zikiendelea kwenye mitandao ya kijamii. Sasa una yapi maoni mpenzi mtizamaji kwenye hiki ambacho Harmonize kamfanyia Kajala, lakini pia reaction ya Kajala ya kukaa kimya kwa upande wako imekaaje? Hebu fanya kunambia maoni yako hapo chini kwenye hilo box la maoni, na mimi sito hesitate kupita nisikie mtizamo wako kwenye hili ambalo saizi limekuwa likiendelea kwa miezi toka Harmonize ameliweka bango pale Kinondoni mpaka leo hii lina takriban tuseme miezi mitatu, na hizi drama za Harmonize zimefika miezi mitatu kabisa, lakini hakati tamaa na ameendelea kufanya hili. Mwanzo walijua watu ni kiki na kwamba ingefika time Harmonize aka move on na kuendelea na maisha mengine, lakini haikuwa hivyo, kwa sababu licha ya vitu vyote ambavyo vimetokea kwa Harmonize imekuwa ngumu sana kusahau kila kitu, na ameendelea kuuma msimamo, na hili limeendelea kumfanya Kajala aonekane pisi na nusu na kwamba analiliwa kinomanoma. Toa maoni yako mpenzi mtizamaji hapo chini kwa box la maoni, na mie sito hesitate kupita hapo ili nisikie mtizamo wako, lakini pia natumia fursa ambayo umenipatia wewe kukukumbusha of course, kwa sababu nafurahi sana kwa support unayonipa. So tafadhali na kuomba endelea kufanya hivyo, subscribe, like, comment, lakini pia usisahau kushare, kwa sababu unajua fika kabisa ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mie kwa upande wangu takwambia umetisha sana kukifanya. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati ujao, na kupenda sana na kuthamini, japo kwa sasa sina la kusema zaidi ya neno kwa heri.